Lady. Wanaokesha.
Mwana Has_Billion Harmonize amejitetea na kusema kwamba hajatimiza watazamaji wapatao zaidi ya 1,300,000 ndani ya sekunde 39. Yaani ndani ya sekunde 39 tu, ile 1, 2, 3 mpaka 39 ametimiza watazamaji wapatao 1,300,000. Sasa Harmonize ameandika ujumbe huu hapa kama sehemu ya kujitetea. Anasema hivi: Lo, they never value a hard working, they never appreciate your talent. Jitihada kisa tu umetokea mtaani na fikra zimezeheka, wamekalili, alitakiwa afanye fulani, wewe hufanani, kisa tu umetokea mtaani. Sikiliza wanangu, huko mtaani waambie tuna uwezo wa kufanya hivyo na tunafanya. Lakini pia Harmonize aliweza kuendelea kuandika ujumbe huo kwa urefu zaidi, akasema hivi: waambie kwamba watoto wa kimaskini tutaimba na tulinyanyasika vibaya mno kwa muda fulani hivi, lakini unataka kuniambia kwamba Konde ndo hana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha, mbona leo mkali, another anthem tomorrow, akimaanisha kwamba hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya vizuri tu mbona, na ana pesa vibaya mno, anaweza kutumia pesa zake kuweza kufanya yale ambayo anahitaji kuyafanya. Na of course ni ujumbe ambao ameweza kuandika kama sehemu mojawapo ya kuelezea watu wa kwamba yeye hajanunua views na sio kwamba hana pesa, ana uwezo kufanya chochote ambacho anaweza kufanya ama anajisikia kufanya kwa sababu uwezo huo anao. Mimi nimeipokea hii nikasema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has_Billion aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Wewe cha kufanya mwana Has_Billion kwa kuzipokea update zingine, endelea kuwasemea Has_Billion ili niendelee kusogezea hizo update ambazo nitakuwa nimezipokea. Tuungane pamoja.
Familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali.
Asante sana.
Okay, familia mpya ya DiamondPlatnumz ambayo anaomba ijumuike nao ni Miss Beatrice.
Naam.
Karibu sana kwenye stage.
Yes, Miss Beatrice, tafadhali nakuomba sana. Yes, Miss Beatrice, samahani nakuomba sana, familia yangu mpya. Na sofa, kabla mambo yote najiona kabisa mnanifanya nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Naam.
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande kutoka kwa Beatrice, upande kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana na shauku kubwa ya kutamka na kutaja, kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni mnitazameni na nitatambulisha.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja twenzetu?
Tuhesabu. Macho kwa stage. Hehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyo ndio kipenda Zuena.
Tuliyokuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa DiamondPlatnumz.
Huu ndio mkwamo wa DiamondPlatnumz. Huku ndipo alipo nasa, huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya, hii ndiyo nyumba mpya, na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza kuangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa, huyu ndio kipenzi chake thabiti thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam, naam.
Amemtangaza rasmi. Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, eh? Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
Asante. Mpe kipaza bwana, amuongelee Habibi.
Mabibi na mabwana, anaambiwa mwenye macho haambiwi ona, mwenye masikio haambiwi sikia. Lakini siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidigitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unashanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka, mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.